Ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma, nikukaribisha kwa mara nyingine tena kuifuatilia Dems Media. Kabla ya yote ni kuombe usubscribe channel hii. Baltasar Ebang Engonga, mjukuu wa rais wa Equatorial Guinea na aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya upelelezi wa fedha, amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa makosa ya wizi wa fedha za umma, kujitajirisha kwa njia isiyoelezeka na matumizi mabaya ya madaraka. Hukumu hii imekuja baada ya kashfa kubwa iliyotikisa nchi hiyo na kuvuta hisia za kimataifa. Taarifa za awali zilieleza kuwa Engonga alitumia nafasi yake ya mamlaka vibaya kwa kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti za serikali na kuzitumia kwa matumizi binafsi, ikiwa ni pamoja na maisha ya kifahari, safari za anasa na uhusiano wa kimapenzi uliogubikwa na kashfa. Sakata hili liliibuka zaidi baada ya kuvuja kwa video zaidi ya 400 za faragha zikimwonyesha akiwa na wanawake mbalimbali, wakiwemo wake wa maafisa waandamizi wa serikali. Video hizi zilisambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuokolewa kutoka kwenye simu yake binafsi na kusababisha taharuki kubwa ndani ya nchi. Serikali ilichukua hatua ya dharura kwa kupunguza kasi ya mtandao wa intaneti ili kudhibiti usambazaji wa video hizo wakati uchunguzi rasmi ukiendelea. Ila tarehe 4 Novemba 2024, Rais Teodoro Obiang alisaini amri ya kumfuta kazi Baltasar kupitia tangazo rasmi la uraisi. Alimtuhumu kwa kuhatarisha heshima ya serikali na kuhusika na vitendo visivyokubalika kwa kiongozi wa umma. Hatua hiyo ilifuatwa na mchakato wa kisheria uliowasilishwa mbele ya mahakama maalum. Mahakama ilithibitisha kuwa Engonga alijipatia zaidi ya CFA milioni 910 kwa njia isiyo halali na kwamba fedha hizo zilitumika kwa matumizi ya binafsi na ujenzi wa utajiri usioelezeka ndani na nje ya nchi. Ushahidi uliowasilishwa mahakamani ulionyesha kuwepo kwa akaunti za siri za kigeni, mikataba hewa na matumizi ya majina ya watu wengine ili kuficha mali hizo. Hukumu iliyotolewa inajumuisha miaka 8 jela kwa kosa la wizi wa mali ya umma, miaka 4 kwa kujitajirisha kwa njia isiyoelezeka na miaka 6 kwa matumizi mabaya ya madaraka. Aidha, Engonga ametakiwa kulipa faini kubwa na amepigwa marufuku ya kushika nafasi yoyote ya umma kwa maisha yake yote. Hukumu hii imeibua mjadala mpana nchini humo na hata nje ya mipaka ya Equatorial Guinea kuhusu kiwango cha uwajibikaji kwa viongozi wa juu na ushawishi wa familia za wakuu wa nchi. Wapo wanaosema hukumu hii ni hatua muhimu dhidi ya ufisadi, lakini pia wapo wanaotafsiri kama dalili za mvutano wa ndani ya familia ya rais, kwani Engonga alikuwa mmoja wa watu wenye nguvu serikalini kwa muda mrefu. Kwa sasa Baltasar Ebang Engonga anaanza kutumikia kifungu chake huku uchunguzi zaidi ukiendelea kuhusu watu wengine waliohusika naye katika mtandao huo wa ubadhirifu wa mali ya umma. Kesi yake inabaki kuwa moja ya zile zilizoacha alama kubwa katika historia ya siasa na uongozi barani Afrika. Hii ni Dems Media. Mimi jina langu ni Abdul Juma, nikukaribisha kwa mara nyingine tena kutufuatilia, lakini usahau kusubscribe, like, comment kwa taarifa zijazo. Asante.